Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna ujumbe ambao Bwana amenipa, na kwa akili yangu nilitaka niombe watu wasimame au wanyoshe mikono kwa ajili ya hili somo, lakini Roho Mtakatifu ameniambia sifanye hivyo. Haleluya. Haleluya. Tunaenenda kwa Roho. Haleluya. Kwa sababu inawezekana wengine likawakwaza, lakini ninajua ni kwa sababu Mungu ameamua kulisaidia kanisa. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu ameamua kulisaidia kanisa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna jumbe mbalimbali au kuna simu mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipokea, nikajua kumbe hili tatizo ni kubwa kiasi hiki. Kumbe hili tatizo ni kubwa kiasi hiki. Tunahitaji kuwasaidia watu. Haleluya. Tunahitaji kuwasaidia watu ili wajue wanasimama wapi, ili wajue wanaabudu nini, ili wajue imani yao imekaa wapi. Haleluya. Leo tunaenda kuzungumzia habari ya ndoa. Haleluya. Tunazungumzia habari ya nini? Ya ndoa. Tutazungumza kwa ufupi sana, lakini kwa ajili ya kukusaidia. Ndoa ni kitu cha heshima sana katika maisha ya mwanadamu. Ndoa ni kitu cha heshima sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini heshima inapatikana tu pale ambapo ni ndoa ya kimungu inayotendeka pale. Haleluya. Waebrania 13 mstari wa 4 nasemaje? Waebrania 13 mstari wa 4.
Maandiko yanasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
na malazi yawe safi,
na malazi yawe safi.
kwa maana wana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia dhambi adhabu.
Amina. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa tunataka kuangalia ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni muungano wa pekee kati ya mme na mke wa hiari. Ndoa ni muungano wa pekee kati ya mme na mke wa hiari ambao Mungu mwenyewe aliyeanzisha na kufanyiza mazingira yanayofaa kuwa na familia. Mungu mwenyewe ndiyo aliyeanzisha ndoa. Na katika kuanzisha akaweka utaratibu na kufanyisha mazingira yanayofaa kuwa na familia. Na ndio maana hakuna ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa yenye baraka ya mme na mme au mke na mke. Hiyo sio ndoa. Kwa sababu ndoa maana yake ni kuwa na familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2:18 maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe lengo la Mungu kumuumba mwanadamu na akawafanya wawili ni kwa ajili ya kujenga familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akamfanyisha usingizi Adamu, na kutoka katika ubavu wa Adamu akamfanyia mwanamke. Haleluya. Kutoka katika ubavu wa Adamu Mungu akamfanyia mwanamke. Na kwa hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba Mungu alikuwa na lengo la kumuumba mwanadamu na mwisho wake ni kuwa na familia. Na katika hilo tu, kabla hata hajamuumba Eva, Mungu alimpa Adamu muda wa kuandaa maandalizi. Mungu alimpa Adamu muda wa kufanya maandalizi, kwamba atakapokuwa na Eva, Eva kute kila kitu kimeandaliwa, kiko pale. Ndio maana alimpa, wakati anampa maagizo yote, anampa bustani ailime, alikuwa peke yake. Lakini kafika mahali sasa akamwambia, sasa haistahili ubaki peke yako. Aliona ndani mwa Adamu, moyo wa Adamu hauna furaha. Akaamua kumtengenezea msaidizi. Bwana asifiwe sana. Lengo la ndoa au lengo la Mungu kuweka watu wawili ni kwa watu hawa wa furaha. Mungu kumtengenezea mtu mwenza ni lazima wawe na furaha. Tuangalie Mithali sura ya 5 mstari wa 18. Mithali sura ya 5 mstari wa 18.
Mithali sura 5 mstari wa 18, maandiko yanasema, chemchemi yako ibarikiwe,
Chemchemi yako ibarikiwe,
nawe umfurahie mke wa ujana wako.
na ufurahie mke wa ujana wako. Chemchem ifurahie, lakini umfurahie nani? Mke wa ujana wako. Kwa hiyo kumbe ndoa lengo lake ni kuwa na nini? Na kuwa na furaha. Ni lazima ndani ya ndoa kuwe na furaha. Sasa ndoa tunayotaka kuizungumzia hapa ni ndoa ya aina gani? Nataka kuzungumzia ndoa ya Kikristo. Ndoa ambayo ina baraka zote za Mungu. Kuna shida moja ambayo imekuwa ikijitokeza. Ndio hiyo imesukuma tuweze kujifunza hii habari leo. Kuna watu ambao kweli walioana kabla ya kuokoka. Bwana asifiwe sana. Walioana kabla ya kuokoka. Watu walikuwa wako kule, hawamjui Mungu. Lakini baada ya kuokoka, nini kinatakiwa kifanyike? Wote mmeona mlikuwa hajaokoka, na mwisho wa siku wote mkaokoka. Je, hiyo ndoa inastahili kubaki jinsi ilivyo au kuna nini kinatakiwa kifanyike? Hizi kesi zimekuwa nyingi kwa sababu mpaka kuna wachungaji wanaishi maisha hayo. Yaani watu wameokoka, baadaye wakiwa na ndoa yao ile ile ambayo haina baraka za Mungu, Wakaja wakaendelea kufanya ibada na kuwa wachungaji na hawajawahi kusimama madhabahuni kuwapa. Sasa mambo hayo nimekuja kuyajua baada ya ndoa nyingi hata za wachungaji kuvunjika. Unakuja sasa unaanza kumwelekeza ni jinsi gani ya kutengeneza ndoa yake, anakwambia hata ndoa hata kanisani ya kufunga. Yaani aliokoka tu yeye na mkewe wakafika pale kisha wakaanza kuwa wachungaji. Mlifungia ndoa wapi? Hapana, tulibarikiwa tu, tuliombewa tu. Yaani watu wanaokoka hawajafunga ndoa, halafu mchungaji eti anawaombea tu, eti anaamini kwamba hiyo ndoa kwa sababu alikuwa ameshaoana hiyo ni ndoa. Hiyo sio ndoa. Hiyo sio nini? Sio ndoa. Mnaishi tu. Ndoa ina hatua zake. Ndoa ina hatua zake. Tuangalie baba yetu wa imani. Wakati Isaka amekuwa kijana, ameona sasa mwanangu amefika wakati wa kuishi na mke. Alifanya nini? Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura 24. Kitaka kusoma na kuelewa vizuri, utaanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho utaelewa vizuri. Lakini mimi nataka tuangalie kuanzia mstari wa 57 mpaka 61. Mwanzo 24.
Mwanzo 24 mstari wa 57. Maandiko yanasema kwamba wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi wa mlango wa hao wawachukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikuwa katika nchi ya kusini.
Tulikuwa tunaisha 61.
Oh.
Haleluya. Wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Haleluya. Kwa hiyo ndoa ni hiari. Ndoa ni nini? Ni hiari. Na mpaka inafika hatua hiyo ni kwamba mzee Ibrahim, hebu nisome mstari wa kwanza mpaka wa sita, ishata wa sita. Nataka tuunganishe kidogo hapo. Ni somo refu kidogo, lakini ngoja tu tupate heading hapo kwanza.
Mwanzo 24 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyewatawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko.
Bwana Mungu wa mbinguni aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akasema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko.
Amina.
Amen.
Tunaona Ibrahim baada ya kugundua mtoto wake amefika umri wa kupata mke, anamtuma mmoja wa wazee walio ndani ya familia yake, anamwambia ongozana na kijana wangu ukamtafutie mke. Bwana asifiwe sana. Ongozana na kijana wangu afanye nini? Ukamtafutie mke. Lakini anamwambia nataka ufanye kiapo. Tufanye kiapo mimi na wewe, kwamba hutaenda kumchukulia ili mradi mtu, ukamchukulie mtu ambaye anayestahili, mtu wa kabila letu. Haleluya. Anamwambia nataka uweke mkono wako kwenye mapaja yangu ili uwape. Na tunaona huko mwisho sasa tunasikia kwamba yule mtumishi pamoja na Isaka wakaenda mpaka nyumbani kwa kina Rebeka na wakajitambulisha huko, wakaomba kuzaliwa pale au kuoa Rebeka, lakini wazazi wa Rebeka hawakumlazimisha, wanasema wakamwita. Haleluya. Wakamwita wakamuuliza, uko tayari? Haleluya. Uko tayari kuongozana na hawa? Akasema niko tayari. Ndipo tunapoona kwamba kumbe ndoa ni hiari ya mme na mke, lazima ahiari. Kwa hiyo hatua ya mtu kufikia hatua ya ndoa ni kwanza lazima mtu akafanye posa. Kitu cha kwanza ni lazima posa itokee. Lakini Biblia inasema kwamba kwa nini posa iwepo? Au kwa nini lazima watu waende kwanza kujitambulisha au kufanya nini? Hii ni kwa sababu ya kumpa heshima yule mke, lakini kuwaheshimisha wale wazazi. Kwa sababu hakuna mzazi anayefurahia mtoto wake akatoka tu halafu akaenda kuishi na mwanaume pasipokuwa na mjadala wala makubaliano ya kifamilia. Hata kama walitaka kukupa bure, lakini lazima kuwe na mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu cha bure, hata kama mke mtoto wa mjomba wako ni lazima ugaramie. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mtoto wa mjomba wako unataka kumuoa, ni lazima kuna utaratibu ufanyike na lazima uingie gharama. Bwana asifiwe sana. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo ili ndoa iweze kuheshimika ni lazima kuwe na gharama fulani imetumika pale. Ni lazima kuwe na gharama. Hata kama atakwambia kupe bure, lakini angalau basi wawe wameridhia. Wakati Yakobo anataka kuoa, amekimbilia kwa mjomba wake Labani. Amekaa nyumbani kwa mjomba wake Labani. Labani anamuuliza Yakobo, wewe ni mtoto wa dada yangu, wewe ni ndugu yangu, hutakaa hapa bure, niambie nitakufanyia nini? Angalia Yakobo alichojibu. Mwanzo 29. Ndio nakwambia kwamba hata kama ni mke, ni mtoto wa shangazi yako, wa mjomba wako, huwezi kumpata bure. Mwanzo 29 mstari wa 15 mpaka 19.
Mwanzo 29 mstari wa 15
Mpaka 19.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu,
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu,
basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa ni nini?
Niambie mshahara wako utakuwa ni nini?
Labani alikuwa na binti wawili.
Labani alikuwa na binti wawili.
Jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli akasema,
Yakobo akampenda Raheli akasema,
nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli Ndiyo.
binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
Labani akasema, Afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
Kaa kwangu.
Kaa kwangu. Yakobo ili aweze kumwoa Raheli alikuwa tayari kufanya kazi nyumbani kwa mjomba wake, akichunga mifugo ya mjomba wake kwa miaka 7. Alienda pale hana kitu, hana hata mahali, lakini kwa kujua hali alionayo na kwa uhitaji aliokuwa nao akasema siwezi kumchukua Raheli bure, ni lazima niingie gharama, ni lazima nigharamike ili niweze kuona thamani ya mke wangu, ni lazima niingie gharama ili niweze kuona thamani ya mke wangu. Akasema nitakuwa mahali hapa, nitachunga ng'ombe zako, nitafanya kazi kwako miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Wewe unaingia nyumbani kwa watu, unachukua mtoto wa watu, hutaki kuingia gharama, unataka umchukue tu bule bule ukakae naye. Heshima iko wapi? Heshima iko wapi? Unawezaje kujivunia mke wako ambao umeshindwa kumheshimu, umeshindwa kuheshimu hata wazazi wake, ukajitolea, basi huna kitu, nenda kafanya hata kibarua. Yakobo alikuwa hana kitu, lakini akasema mimi baba nitakuwa mjomba, nitakuwa kibarua wako nyumbani kwako miaka 7 kwa ajili ya kulipa gharama za Raheli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliingia gharama. Kwa hiyo ndoa lazima iwe na gharama. Ndoa yenye heshima ni lazima iwe na gharama. Unasikia mjomba wake Labani anasema ni afadhali nikupe wewe kuliko kumpa mtu mwingine, kwa sababu ameridhika na approach ya Yakobo. Ni heri umchukue, hata wakikwambia toa shilingi 200, kama wazazi wameridhia, itakuwa ndoa sahihi na itakuwa ndoa ya amani, kwa sababu wazazi watakuwa wametoa kwa moyo. Haleluya. Wazazi watakuwa wameridhia. Lakini tunaangalia hata Yusufu. Luka sura ya 2. Luka sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Luka sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko yanasema, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Iliandikwa pamoja na Mariamu, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
Haleluya.
Amen.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa. Kwa hiyo kumbe mke kwanza, hatua ya kwanza ni kuposa. Ni lazima upate kibali kwa wazazi. Hata binti ili uweze kwenda kwa mwanaume ni lazima wazazi wako waridhie.
Hata kama utawashawishi ukaambia baba huyu nimempenda lakini hana chochote, wazazi wawe na hiari, wawe wako tayari kukutoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kusema nini? Ndoa gani ambayo inastahili kuitwa ndoa? Ndoa ni lazima ihalalishwe mbele ya Mungu kwa kupitia watu. Ndoa ni lazima ihalalishwe mbele za Mungu kwa kupitia watu. Mwanamume anapotaka kumwoa mwanamke ni lazima utaratibu ufuatwe. Ni kwanza lazima wazazi washirikishwe. Hatua ya kwanza kama tulivyosema ni posa. Wazazi wanashirikishwa, yani umeenda kuposa. Lakini hatua ya pili ndio hiyo hatua ya harusi. Hatua ya harusi ndio hatua ambayo wengi sasa wanafikiri kwamba watu wakishakubaliana tu wamesha kaa pamoja wakaamua kuokoka, basi hao tayari ni ndoa. Hiyo sio ndoa. Ndoa ina viapo. Haleluya. Ndoa ni lazima kuapa. Yaani ndoa ni lazima iwe imepitia katika hatua ya viapo. Na viapo hivyo vinafanyika mbele ya mchungaji. Viapo ni nini? Viapo ni ahadi. Mtu anaahidi kusema ukweli wa moyo wake wote, ambavyo mtu lazima aahidi kuishi na mme au mke wake mpaka kifo kitakapowatenganisha, na kumpenda, kumjali siku zote za maisha yake. Hivi viapo ni nadhiri. Yaani mnapoenda kuapa pale ni nadhiri. Mnaweka nadhiri. Na baada ya hapo ndipo ndoa hiyo inajulikana mbinguni na kupigwa muhuri. Yaani usikubali wewe ambaye leo umeokoka, kaokoka kwanza labda baba, kisha na mke wako akaokoka, hamkuwahi kufunga ndoa kanisa lolote lile, hamjawahi kwenda kula kiapo popote pale, halafu mkafika mahali mkaaminishwa tu, nyinyi kwa sababu mmeokoka basi mlikuwa mnaishi pamoja, hiyo ni ndoa. Hiyo sio ndoa. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio ndoa. Hatua inayofuata baada ya nyinyi kupata neema ya kuokoka, mnatakiwa sasa mwende madhabahuni mkafanye kiapo mbele ya kasisi au mbele ya mchungaji na mbele ya Mungu. Hapo ndo inaidhinishwa kuwa ni ndoa. Na baada ya hapo mtapata certificate zenu. Hakuna ndoa inayojulikana kwamba hawa ni wanandoa, watu ambao walichukuana peke yao, halafu wakafika mahali wakaokoka, kisha mchungaji akasema kwa sababu nyinyi mliokoka, mmeokoka sasa, basi na mlikuwa mnaishi, hiyo ni ndoa halali. Hicho hakipo. Ni lazima sasa tufanye nini? Kama wote wawili mmeokoka, kuna jambo mnatakiwa kufanya. Na kama mliokoka halafu kuna hatua hamkuzifanya, Kama mzee Ibrahim alivyofanya kwenda kuomba kibali kwenye ile familia, au kama vile Yakobo alivyofanya kugharamia kwa ajili ya mke wake, yani kuenda kupata kibali. Ni lazima sasa upo hapa mahali hapa, ningekuomba sana kapate kibali cha mzazi wake. Kama wewe ni mwanaume uko hapa, unaishi na mtoto wa mtu na unampenda na lengo lako ni kuishi naye, nenda kaombe kibali kwa wazazi wake. Fanya nao makubaliano, watakachokupangia kulipa lipa. Hatua ya pili, njoo kanisani. Bwana asifiwe sana. Hatua ya pili, fanya nini? Njoo kanisani. Funga ndoa kanisani. Na hiyo ndiyo itakayohesabika kama ndoa. Ndoa ya kukubaliana nyinyi wawili tu. Wazazi wako hawajui, kanisa halijui, serikali haijui. Siku linapotokea, huna mahali popote utakapojitetea kwamba mimi ni mtu wa ndoa. Na hilo nalizungumza kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mchungaji mmoja ambaye limetokea. Na ndio maana nikavutiwa kujua kwamba kumbe hata wachungaji mambo hayo wanapitia. Yeye aliokoka, akaingia kwenye dhehebu fulani la watu waliokoka, wamehudumu pale mpaka amefika mahali wamepewa kibali cha kuwa wachungaji, eti kwa sababu alikuja pale wakiwa wanaishi pamoja, tayari ikahesabika ni ndoa. Baada ya yule muda, yule mwanamke ameondoka, ameenda kuolewa na mtu mwingine na amezaa kule. Sasa huyu mchungaji anataka sasa kuoa ili abariki ndoa. Ananiuliza mimi nafanyaje? Nikamwambia mke wako wa kwanza yuko wapi? Anambia sasa aliondokaje? Ananieleza. Nikamwambia mtafute mchungaji wako aliyekufungisha ndoa. Akasema tukufungishwa ndoa. Kwa nini? Akasema tuliingia pale tulikuwa tumeoana, kwa hiyo hatukufungishwa ndoa. Inakuwepo hiyo? Akanipigia simu mchungaji wake. Naogopa hata kutaja, ni kanisa kubwa sana. Naogopa hata kutaja. Ananiambia hawa watu walikuja wakiwa wameoana tayari wanaishi, wameokokea hapa ndio. Then ukaamini kwamba hiyo ni ndoa. Sasa nilipoanza kumwelekeza akasema, baba, kwa maana hiyo sasa hiyo haikuwa ndoa, kwa sababu tayari huyo ameshakengeuka, ameshaenda huko, amesha nani. Nikamwambia wewe ndio ulifanya makosa. Watu wamekuja hawamjui Mungu, wamekuja wameokoka, leo hii wanaishi pale kanisani, unawapa na majukumu, mpaka huyu ameamua kuwa mchungaji, bado hujajua kwamba hiyo sio ndoa. Kwa hiyo haya mambo yanapitika, hayapitiki tu kwa washirika, mpaka kwa wachungaji. Wapo wanatembea katika giza ambalo hawajui kwamba wanaishi tu, sio ndoa ile. Ndoa ni lazima iwe na viapo. Na hamwezi kuapiana wewe na mkeo tu, ni lazima mwape mbele ya mashahidi na mbele ya mtumishi wa Mungu. Ndio inaitwa ndoa. Na ndoa ina viapo na ahadi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini labda tuzungumze nini? Kwamba je, kama kuna Mkristo ameokoka, mmoja kaokoka na mwingine hajaokoka, je, umwache mkeo au umwache mmeo? Biblia inasema hapana. Hii hatua tulikuwa tunazungumza kwamba sasa wote mmeokoka. Baada ya kuokoka mlikuwa hamjafunga ndoa popote pale. Kwa hiyo hatua ambayo mnatakiwa kuifanya baada ya kuokoka, sasa mnatakiwa mfunge ndoa, mkale viapo. Haleluya. Sasa hawa ambao mmoja ameokoka mmoja hajaokoka, hii imekaaje? Naomba Wakorintho wa kwanza sura 7 Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 16. Naomba tusome hapo tuishie leo hapo, maana hii sio semina ya ndoa.
Wakorinto wa 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7.
Ndio.
Mstari wa 15, mstari wa 10 mpaka 16.
Amen. Maandiko yanasema kwamba lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Rudia tena.
Lakini wale waliokwisha kuoana,
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana,
wala hapo si mimi ila Bwana. Hilo ni agizo la Bwana.
Mke asiachane na mumewe.
Mke asiachane na mumewe.
Lakini ikiwa ameachana naye,
Lakini ikiwa ameachana naye,
na akae asiolewe,
na akae asiolewe,
au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mke. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini,
Iwapo ndugu mmoja na mke asiamini,
na mke huyo anakubali kukaa naye
na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache,
na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini,
na mwanamke ambaye ana mume asiamini,
na mume huyo anakubali kukaa naye
na mume huyo anakubali kukaa naye, usimwache mmeo.
asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini
Kwa maana yule mume asiamini
hutakaswa katika mkewe,
hutakaswa katika mkewe,
na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
na yule mke asiamini hutakaswa katika mmewe.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi,
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi,
bali sasa ni watakatifu.
bali sasa ni watakatifu. 15.
Lakini yule asiyeamini akiondoka,
Lakini yule asiamini akiondoka, na aondoke.
na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki.
Ndiyo.
Lakini Mungu ametuita katika amani. Mwanamke kama utamwokoa mumeo.
No. 16.
16, yes. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo?
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapa wameokoka lakini wenzi wao hawajaokoka. Haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke. Biblia inatuambia usiachane naye. Bwana asifiwe sana. Mmeo ameokoka, mkeo ameokoka, wewe hujaokoka au mmoja wenu hajaokoka. Biblia inasema kwamba hatushauri muachane, kwa sababu kupitia wewe uliokoka ndio utaweza kumfanya mwenzako aweze kuokoka. Haleluya. Kupitia wewe unaweza kumfanya mwenzako ambaye hajaokoka aweze kuokoka. Lakini ni nini kitakachomshawishi mwenzako aokoke? Ni lazima aone kweli kuna mabadiliko ndani yako. Ni lazima aone kuna vitu anavyoviona ni vya tofauti kabla hujaokoka na baada ya wokovu. Ni lazima aone kuna tofauti. Huwezi kumshawishi kuokoka kama mambo yako ni yamebaki yale yale kabla hujaokoka huko vile vile, umeokoka huko vile vile, hakuna mabadiliko, hakuna kitakachomshawishi mwenzako aweze kubadilika. Lakini kama ataona kuna mabadiliko, ninaamini siku moja na yeye ataamua kuokoka, kwa sababu ataiona tofauti, ataona mbegu ya Mungu iliyoko ndani yako, nayo itamshawishi ili aweze kuokoka. Wewe una mume hajaokoka, usilie wala usipate shida, mkabidhi Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakayeshughulika naye. Haleluya. Mkabidhi Yesu.
Huna haja ya kulia, huna haja ya kusononeka, na wala usiache kwenda kanisani. Usijihesabie dhambi kwa sababu unaishi kwenye ndoa ambayo huna mume wako hajaokoka. Biblia imetuambia hatukushauri kama wewe umepata neema ya kuokoka uweze kuachana na mmeo au usije kanisani. Hapana, njoo kanisani, lakini kupitia wewe Mungu aweze kuonekana na mwenzako huyo aweze kutakasika na aweze kuokoka pia. Amina. Amina. Sasa ujumbe wangu ni nini? Wewe uko mahali hapo umeokoka na wote mmeokoka, hamjafunga ndoa. Niombe tu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, tafuta wakati, nenda mbele ya askofu, mbele ya mchungaji wako, mwambie baba, tunataka kubariki ndoa. Bwana asifiwe sana. Baba, tunahitaji kubariki ndoa. Au nitaomba wazee wa kanisa pamoja na katibu wetu, jaribu kufanya sensa ya watu ambao tunao kanisani wanaishi na wenzao hawajawahi kufunga ndoa. Inawezekana umetokea huko ulikotoka, kama umefunga ndoa kanisani umefika hapa, sisi hatuna shida. Hujawahi kufunga ndoa popote pale, hujawahi kufunga ndoa, naomba tufanye sensa hiyo, katibu na wazee wa kanisa, wale ambao wako tayari tunaweza kuandaa. Hatuwezi kushindwa kuandaa sherehe nzuri ya kuwafanyia maharusi watakaokubali kufunga ndoa mahali hapo. Tutafanya mpango watu wote ambao wanaishi kwenye ndoa na wako tayari kufunga ndoa, tutafanya mpango wafunge ndoa kanisani hapa kwa sherehe ambayo itaandaliwa na kanisa, kusudi waingie katika utakatifu, ndoa za kibubububu ziweze kukatika. Tunahitaji watu wanapoabudu, wanapobubujika, wabubujike kweli na wako katika hali ya utakatifu. Naomba hilo zoezi wazee wa kanisa na katibu tulifanye. Tujue tuna watu wangapi wako kwenye ndoa na wanatamani kufunga ndoa, lakini inawezekana kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vinawafanya wasifunge ndoa, lakini sasa wako tayari kufunga ndoa. Naomba tulifanye, ikiwezekana kabla ya Pasaka mwakani, tusiwe na mtu ambaye anaishi kwenye ndoa pasipo ndoa. Bwana asifiwe sana. Kabla ya Pasaka mwakani tusiwe na mtu yuko kanisani ameokoka. Inawezekana wote wameokoka, wako kanisani lakini hawajafunga ndoa. Tunahitaji hizo ndoa zifungwe. Kuna vitu hujakamilisha, nenda kakamilishe. Utaratibu wetu ni huo. Hatuwezi kufungisha ndoa ambayo haina kibali cha wazazi. Nenda kakamilishe taratibu za wazazi. Mambo mengine tuachie sisi, tutafanya. Haleluya. Mambo mengine tuachie sisi, tutafanya. Wewe kafanye taratibu za wazazi wako. Mwanaume kafanye taratibu za wazazi wa mke wako. Wakikupa bure, sisi hatuna shida. Sisi tunahitaji tu barua kwamba tumeruhusu mtoto wetu akae na huyu. Basi. Haleluya. Lakini barua iwe kweli imetoka kwa wazazi. Barua iwe kweli imetoka kwa wazazi, sio kwa rafiki yako. Nimezungumza hivyo kwa sababu huyu mchungaji ambaye nimezungumza hapa hata kwenda kanisani. No, kuna mwingine huyo alifunga ndoa. Kumbe walioshirikishwa kama wazazi ni rafiki. Hata wazazi wake hawajui. Ameishi na mke wake, lilipoanza kuweka fukuto la nani, wanaenda kanisani kuvunja ndoa, anaitwa wazazi, akasema sisi mbona hatujui. Wanamfuata yule mtu aliyesimama kama mzazi, anasema mimi nilikuwa rafiki yake tu, alinipanga. Haleluya. Alinipanga tu. Na alikuwa ni mama mchungaji. Na kanisa lote lilikuwa najua ni ndoa halali, ni wazazi wake. Kumbe ameenda kusema uongo. Yaani anaenda kusema uongo mpaka wazazi wake. Yaani kasema mpaka wazazi wake kwamba walikufa wote. Ndio. Kasema wazazi wake wote wamekufa. Kwa hiyo hata ile mahali iliyotolewa amekula rafiki, yani wamegawana yeye na rafiki yake. Kwa hiyo sitaki hizo changamoto zitokee. Sitaki hizo changamoto zitokee. Ninachotaka watoto wangu muishi katika ndoa ya halali. Haleluya. Amina. Nataka muishi katika ndoa ya halali. Kuna vitu vingine mtu anaweza kawa hajui kwa sababu ya mapokeo kule alikotoka. Akawa naona kwamba ni sahihi tu kwa sababu yeye na mume wake wameishi miaka mingi na wameokoka sasa, kwa hiyo ni ndoa halali. Hapana, ndoa ni lazima ule kiapo. Kama hujala kiapo kanisani, bado hiyo haihesabiki kama ndoa. Amina? Amina? Najua hapa ningeuliza wangapi wako hapa, mikono ingekuwa mingi sana. Lakini Roho Mtakatifu alinizuia. Ambia usifanye hivyo. Haleluya. Sasa kama Roho Mtakatifu ametufumbia, naomba sasa wewe mwenyewe kwa hiari yako onana na katibu na wazee wa kanisa. Tunataka turatibu ili mwakani tunapoadhimisha Pasaka mahali hapa, kila ndoa iweze kufungwa, tuweze kurekebisha hali za ndoa. Ili watu waishi katika utakatifu.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Twende mbele za Mungu. Tumwambie Baba, asante kwa sababu ya kuponya familia zetu. Asante kwa sababu Mungu umeamua kujifunua leo. Inawezekana kuna maisha tulikuwa tunaishi tukijiaminisha kwamba ni watakatifu. Lakini Baba, kumbe kuna mahali tulikuwa tumekosa kwa sababu tulikuwa hatujatimiza haki yote. Sasa ni wakati Mungu kajifunue kwetu.